Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu, yaliyosemwa ni mengi tena mazito tu kuhusiana na durusi ambazo tumestafidi kutoka kwa shekhe wetu na kwa mashekhe wengine pia. Allah wahifadhi. Nafikiri kutubu ambazo zilizotajwa hapa ukiangalia zimbeba ya anwani ya al-khilafat, zote ukiziangalia hizi buhuthi zilizoandikwa hapa, ikhtilaf au ataamul ma'a al-mukhalif, mambo ya khilafu, wewe na mwenzako umetofautiana katika rai fulani, vipi mtaamiliana? Ni mambo ambayo yalikuwa yanaleta shida sana kwa baadhi ya tulabu ilmi, ilikuwa nasumbua sana kwamba una mtazamo mmoja tu, unashika masala basi unakwenda nayo, bihaithu tastati'u an tudallila al-akharin alladhina laysu ma'aka fi hadha al-mawqif, kiasi ambacho unaweza ukawahukumu wengine ambao wapo tofauti na ule msimamo wako kwamba wote wamepotea. Sisi tunaelewa kwamba katika masala ya khilafat kuna masala ya tarjih, na wanawachuoni wa kiusuli wameleta mlango mzima kabisa at-tarjih, ukiwa na maana ya kwamba kuna masaili ambayo na ukafanyia tarjih, masala haya yana aujuhi kadha ama yana njia kadha ama yana aqwali kadha, warajihu fi hadha الفلان عليه فلان وفلان وفلان أدلتهم كذا وكذا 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 وكذا، كما لا يخفى على شيوخنا الأجلاء. Na kuna masaili mengine huwezi kukata, kuna masaili mengine huwezi kukata, lakini yote haya utafahamu vipi? Lazima ukae chini ya ulama, chini ya mashekhe, chini ya walimu ambao ni munsifun, ambao yandhuruna al-adilla bidiqqa wal-fahmi as-sahih, wanaangalia dalili kwa kumbipu zaidi na ufahamu ambao uliokuwa sahihi. Ukisoma chini ya ulama kama hawa, basi hili haliwezi kukupita. Mfano, naomba nitoe mfano kwa sababu nikianza kueleza eleza muda hata utaisha, hata sijamaliza kidogo. Mambo ni mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo yaleta shida katika nchi yetu hii, na sio nchi yetu hii, tunazungumzia nchi hii kwa sababu ni akhas, ama min haythu al-umum sehemu nyingi sana mambo haya yameleta shida. Ama khasan fi dawlatina hadhi au fi biladina hadha, mas'ala tanataha fiha almuslimun biduni yani talathumi wala yani an-nadhar ila al-akharin, pasina kutazama, bila kuwa na utulivu, bila kuangalia wengine, yaleta shida sana. Mas'alatu ru'yat al-hilal fi Ramadan dukhulan wa khuruja, na mpaka leo bado yaleta shida katika nchi yetu hii, haithu yudallilu almuslimuna ikhwanahum, Waislamu wanawahukumu ndugu zao wamepotea. Mwenye msimamo huu amuona yule mwenye msimamo ulioko dhidi yake kapotea, na yule mwingine amuona huyu mwenye msimamo huu kapotea. Jamani, mwandamo wa mwezi umeonekana duniani, moja katika nchi za Tanzania ama katika nchi za duniani. Mwandamo ule utalazimu watu wote wafunge na kufungua, aidha itawalazimu watu wa kule, kuleta shida sana. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, Shekhe alipoandaa bahth ya masala haya tuliyesoma vizuri, tukapata utulivu. Sisi tukawa tunakaa tunasikiliza tu watu wanavyogombana. Kwa wale ambao tulikuwa tunaweza kuwafahamisha, tuko nao karibu, tunawafahamisha kwamba mambo yako moja mbili tatu. Tuliona kwamba ni masala na kauli, kuna takriban kauli 8 za wanawachuoni, japokuwa al-Imam Ibn Uthaymeen katika Fathu Dhil Jalal al-Ikram Sharh ya Bulugh al-Maram anasema kauli ambazo zina nguvu zaidi ni tatu, akaporomoka akasema lakini mbili hizi ndio zimesimama zaidi, kwa sababu hii ya tatu kana kwamba inakuja kucheza baina hizi kauli mbili, kwamba kila watu na muandamo wao, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu na muandamo wao. Au kauli nyingine, idha thabatat ru'ya fi ayi baladin yalzam sa'ira almuslimina fi ayi bilad. Kauli nyingine kwamba unapoandama muandamo sehemu yoyote itawalazimu wote duniani, duna tafriq, pasina kutofautisha kwamba huu muandamo utawahusu hawa au hautawahusu. Sasa nini cha kufanya? Likulli qawlin dalil, kila kauli ina dalili na kuna mitazamo ya wanawachuoni. Alafu la kushangaza sasa, ulama waliokuja kuikhtalifiana katika masala haya ni ulama ahli sunna wal jamaa, ni ahli sunna wal jamaa. Lakini swali la msingi sasa, tunasoma vitabu vile, hebu tuangalie ibara zao. Kila mwenye msimamo wake aliutetea vipi na alimzungumzia vipi mwenzake, ili sisi tuweze kujifunza. Si inaeleweka? Ili sisi tuweze kujifunza. Kwa ufahamu wangu mimi nilivyoelewa, na nafikiri ni hivyo, kila mmoja alieleza mauqifu yake na dalili ambazo anazozitegemea na msimamo wake, duna an yudallila ghairahu, pasina kumhukumu mwenzake kapotea. Na mwingine yule mwenye msimamo huu alitoa rai yake pasina kumhukumia mwenzake kapotea. Sasa khilafu kama hii inatakiwa tuichekeche, afu tuiweke wapi? Tuiweke katika ikhtilafu tadad, ama tuiweke katika ikhtilafu tanawwu, ama al-afham ala hasabi taqsimat al-ulama, kwa sababu wapo waliosema ikhtilafu ni tatu: tadad, tanawwu na al-afham. Lakini wapo waliosema ni mbili, afhamu wakaingiza kwenye tanawwu, na hii ni ikhtilafu al-amal. Ala kuli hal, iwe tanawwu au al-afham. Sasa nini hukumu ya masala yakija katika ikhtilafu kama hii? Bwana, tumeyadurusi masala haya, tumeyasoma vizuri masala haya, tukabaini kielimu kwamba haya ni masala ambayo ni tanawwu ama ikhtilafu al-afham. Nini hukumu yake? Hukumu ni kwamba kila mmoja lahu hurriya ala al-ikhtiyar. Iko hivyo. Hatta dakatira yaarifun, afwan shuyukh, mas'ala au khilaf idha kana ala yani بموجب اختلاف التنوع لا إنكار لأحدهما على الآخر، أليس كذلك؟ اختلاف الأفهام، صح؟ أيوة، مدكتور amesapoti kwamba hakuna, hawezi kuweka msimamo mkali. Ikhtilafu al-afham ni kwamba kila mmoja anafanya kazi nini? Ufahamu ambao aliofahamu yeye, lakini kwa nasu. Na ina mifano mingi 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 toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhtilafu kama hii imepatikana. Kwa hivyo wasia wangu katika masala kama haya, masala ya ru'yatul hilal, wewe usimwambie mwenzako rai yako, mwambie bwana, mimi naona rai hii hapa ni bora zaidi, hebu wewe fuata hii rai. Aikwambia sawa sawa, hapana, mwache, usimhukumu kama kapotea, kiasi ambacho inafikia stage yule aliyetangulia kufunga aonekanwa kiroja, na yule aliyochelewa kufunga pia aonekana kiroja. Ya kwa hivyo masala katika nchi yetu hii, mambo wale saumu yao yule batil, na mwingine saumu yao batil. Nani amekuambia? Hebu soma vitabu vyote afu tuambie nani aliyesema katika wanawachuoni kwamba Yule ambaye alitangulia kufunga saumu yake ni batil, ama yule ambaye aliyotangulia kufunga saumu yake ni batil? Nani amekwambia? Hiyo ni moja.